Tukisalia Dar es Salaam, baadhi ya wananchi wa jiji hilo wamewataka washereheshaji mbalimbali nchini kuzingatia kanuni na sheria ya taarifa binafsi katika shughuli zao ili kulinda faragha za watu. Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti, wananchi hao wamesema baadhi ya washereheshaji wamekuwa wakiwaweka picha jongefu mtandaoni bila ridhaa ya wahusika, jambo ambalo huleta mfarakano na wakati mwingine kuvunja uhusiano baina ya watu. Ngarayai Ole Kimosa ana taarifa kamili.
Mwishoni mwa wiki sherehe mbalimbali hutawala jiji la Dar es Salaam, iwe send-off ama harusi, si bibi wala bwana harusi, ndugu jamaa na marafiki, kila mmoja hujikuta akitawaliwa na furaha. Furaha hii husababisha wengi kuwa huru kucheza, kuimba na kujivinjari kwa namna mbalimbali ambazo huvutia washereheshaji na wapiga picha wao kuchukua matukio na kuweka mitandaoni.
Sherehe nyingi watu wanakuwa wamesha kunywa pombe, wengine hawajavaa vizuri. Kwa hiyo unakuta ma photographer au ma MC wanakuwa wanachukua video ili kwa ajili ya kupromote, kufanya wenyewe wawe famous. Kwa hiyo kwa upande mwingine unakuta ule mtu labda alikuwa hajavaa vizuri na alikuwa anataka privacy, labda ameondoka kule nyumbani bila taarifa yoyote.
Hatua hii imeibua mitazamo mbalimbali na kuchukua sura mpya hasa kwenye swala la taarifa binafsi.
Ni kwamba unapokuwa unamrekodi mtu unatakiwa tayari kuwe una kwamba ni kweli ni rekodi tutaenda kuposti. Kwa hiyo ina maana kuwe kuna utayari wa yule mtu fulani, lakini sio kuweza kutuma picha au katika mitandao bila ridhaa ya mtu.
Wengine wakaenda mbali zaidi wakisema hatua hiyo huvunja heshima ya mtu kwa jamii.
Lakini unapoposti taarifa, labda unakuta mtu labda katika ile shughuli kuna bibi amekuja amelewa, amefanya vitu vya ajabu, anacheza labda katika hali ambayo haijakaa kiutamaduni mzuri wa Kitanzania. Kuna baadhi ya watu wanakuja baadaye wanamuona, ah, huyu si bibi huyu. Unakuta yani kwanza kwa watu ambao wana akili timamu, kwa ambao ni ndugu zake, lazima moyo yani utajisikia vibaya.
Kinaweza kikamharibia mtu CV yake, kwa sababu huwezi ukajua mtu ni nani, afu unachukua tu unampost bila ridhaa yake, sio vizuri.
Malalamiko haya imenifanya kumtafuta mmoja wa washereheshaji wa matukio haya, Crispin Ngwengwe maarufu MC Big Chris.
Kuna walio wengi unakuta mtu anashuti video hasa zile ambazo hazina maadili, anazipeleka mitandaoni kwa lengo kwamba zitrend apate maarufu, wakati kisheria ile sio sawa. Tunashauriwa kwamba kama umeshoot kwanza, yani in case umeshoot video, iwe video yenye star, yenye maadili, hata mtu akijiona hawezi complain.
MC Big Chris anasema maadili ya kazi zao yanaelekeza kuzingatia sheria za nchi.
Kuna wale ma MC ambao hawana weledi huo, hawana mafunzo hayo, yeye anajipostia tu chochote anachokiona anachukua anarusha. Lakini kumbuka, kwa sheria unaweza ukashtakiwa. Ndio maana sisi kwenye chama chetu kila mwaka tukiwa kwenye mafunzo tunawaita na jeshi la polisi, wanakuja kutufundisha sheria za nchi zinasemaje kuhusiana na privacy, huduma au taarifa binafsi.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC.
Asante Ngarayai Ole Kimosa. Kando tu na kutweza utu, lakini pia ni aina nyingine ya ukatili ambao huathiri saikolojia na kupelekea kuwa ukatili wa mtandaoni. Na moja kwa moja mada yetu tutajikita hapo tukitazama taarifa binafsi pamoja na ulinzi wa faragha. Na moja kwa moja tunaungana na Innocent Mungi ambaye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi. Innocent Mungi, habari ya usiku na karibu sana katika TBC Aridhio. Pengine tuanze na hili, kama tume hili mmeliona na hatua gani mmeshachukua mpaka hivi sasa?
Asante za jioni ni njema kabisa. Jambo hili tumeliona, hili la watu kutolewa picha zao kama ni picha mjongeo au picha hata zile za still zikitolewa sio tu na ma MC tu, hata watu wengine ambao wana huduma mbalimbali ambazo wanatoa na kuchukua video pamoja na picha kadhaa, na wakati mwingine kuziweka kwenye mitandao ya kijamii au kuzizungusha kwenye makundi bila ridhaa ya wale watu. Jambo hili tumeliona na mapema kabisa tume ilitoa tamko, public notice kwamba kufanya hivyo ni kosa.
Na kosa hilo kwa mujibu wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi namba 11 ya mwaka 2022 hairuhusiwi mtu kutoa picha za mtu au video au hata kama ni kwenye sherehe bila ridhaa ya wale watu. Na ridhaa kwa mfano ambayo inatoka wakati ambapo watu wako kwenye sherehe, watu wanachukua matukio, mtu anaweza akawa ameridhia picha zile zichukuliwe, lakini hajaridhia picha zile ziweze kutumika kwenye mitandao au mahali pengine popote nje ya pale ambapo yalichukuliwa kwa madhumuni fulani. Tumeliona hili na tumekuwa tukifanya taratibu za kutoa bado elimu kwa umma. Tulipewa hadi mwezi wa 12 tuwe tumehakikisha elimu imeenea kote nchini. Tumejipanga kukutana na hawa washereheshaji kwa maana ya MC. Hata leo nimezungumza na mmoja wa viongozi wao baada ya kuona kuna malalamiko mengi, pamoja na kutoa bado ile public notice kwa maana ya maelekezo, bado tumeona jambo hili bado linaendelea, na sio kwa ma MC tu, wako hata watu wengine wanaotoa huduma mbalimbali ambazo kimsingi zinakiuka ile sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi. Na tukumbuke kwamba sheria hii ipo kwa ajili ya kulinda faragha za watu, na faragha za watu ni ustaarabu unapozilinda. Kwa hiyo sheria ipo na sisi tupo kuhakikisha kwamba huu ustaarabu wa kuheshimu faragha za watu basi inafanyika kwa mujibu wa sheria. Na ningependa kutumia nafasi hii kuwataka washereheshaji wote, lakini hata wale wanaotoa huduma, iwe ni kwenye maeneo yoyote ambayo watu wanakusanyika wanatoa huduma na inabidi watoe picha ambazo zinadhalilisha, wafikirie mara mbili kwamba jambo hili kwanza linakatazwa kisheria, na nia yetu sio kuanza kupambana na kuanza kukamata watu na kufanya hivi. Nia yetu kwanza tuelewe dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, lakini pia ni vizuri watu waangalie tu, je, wao wenyewe wangejikuta katika hali hiyo wangefanyaje? Kwa hiyo ndugu mtangazaji, tumeliona na tumeshalifanyia kazi, lakini sasa tunahisi kuna haja ya kukutana na hawa washereheshaji na chama chao. Tutaenda kutoa mafunzo, lakini vile vile jambo la msingi kabisa tunasema ulinzi.
Innocent Mungi, kabla hujaenda kwenye jambo la msingi, umeeleza kwamba sheria ipo, lakini pia katiba inaelekeza faragha, imeweka wazi kuhusiana na mtu kuwa na faragha. Pengine sheria mlionayo haina meno, kando na kusema kwamba hamtaki kuwakamata, hamtaki kufanya, lakini wanatezwa, wanamkatili mtu mtandaoni, wanatweza utu wa mtu. Tume mnafanya nini?
Tume ina kazi za tume zimeelezwa ni kusimamia ile utekelezaji wa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi, na kazi tunayofanya tunatoa elimu kwamba hili jambo bado ni geni. Pamoja na ugeni wake, ni vizuri watu wakaelewa, kwa sababu kabla ya mshereheshaji kuweka picha yako lazima utakuwa kwenye tukio ambalo utakuwa unaona jambo hilo linafanyika, una haja ya kueleza kabisa kwamba mimi sitataka picha yangu itumike. Kwa hiyo bila ridhaa yako, ukiona mtu amefanya hivyo, una haki ya kuja mbele ya tume kulalamika, na utakapokuja kulalamika tutafanya uchunguzi, na tukijiridhisha kwamba hukutoa ridhaa yako, basi sheria ina meno, tena niseme tu ni meno makali, na watu wasisubiri waje wakutane na meno ya sheria. Kuna haja, kwa vile jambo hili bado ni geni, lakini kuna haja ya msingi kabisa ya kila mtu kwanza kuelewa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi. Inaanza na mimi ninapokwenda kwenye matukio kama yale, ninatahadharisha, sitaki picha yangu ichukuliwe kwa madhumuni mengine zaidi ya hii sherehe. Kwa hiyo pamoja na tume, lakini wananchi wanapaswa kuielewa dhana ya ulinzi wa taarifa binafsi, na wanapoona imekiukwa waje kwetu kulalamika. Tutafuata utaratibu na sheria na tutatoa hukumu kama ambavyo sheria imeelekeza. Lakini sidhani kama ni jambo zuri tusubiri sheria ikafanya kazi, kwa vile haitakuwa jambo jema sana kwa hao watu.
Mkilitazamia hilo pengine sasa, kwa sababu umesema jambo ni geni na elimu mnaenda kutoa, pengine sasa ni makundi yapi na yapi mtayafikia ili kuweza kuifikisha hii elimu wapate taarifa kwamba kutoa picha ya mtu pasina na ridhaa ya mhusika ni ukatili na ni kosa kisheria?
Tunayo makundi kadhaa ambayo tumepanga kuonana nayo kuanzia sasa hivi na kabla ya kufika ile tarehe 31 Disemba, likiwepo hilo la kundi la washereheshaji, lakini tuna kundi la viongozi wa dini ambao wanahudumia watu na wakati mwingine tunaona picha zao na video wakati wakitoa huduma, lakini tuna mashule ambayo pia tumeona yanatoa taarifa, saa ingine waalimu wanaonyesha wanavyo discipline watoto, ambapo kwa upande wa sheria labda inaonekana sio sawa. Yako makundi mengi zikiwepo hospitali, yakiwepo mabenki tumeshakutana nayo ambayo yana taarifa binafsi za watu na wakati mwingine wanatoa taarifa za watu ambazo ni za faragha, na kama ulivyosema hata tume yetu kuwepo kwake ni kutokana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 kuhusu faragha. Kwa hiyo jambo hili sisi tunalichukulia kimsingi, na tangu tumeanza rasmi mwezi wa 4 tumekuwa tukifanya kazi hii kwa nguvu kubwa na bado tunaendelea. Labda hatujawafikia washereheshaji, lakini kabla ya muda wowote kupita tutakutana nao, na tumeshawasiliana nao na makundi mengine mengi tu tumeshapanga kukutana nayo kwa mujibu wa ratiba yetu, na tutazungumza nao ili wawe wasije wakasema hawakuwa wana taarifa. Lakini hii sheria ipo na kutokuijua sheria hujaweza kuepuka bado makali ya sheria, lakini ni vizuri tukahakikisha kwamba kwanza tunalinda faragha za watu, tunalinda utu wa mtu, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kuleta na kusimamia ustaarabu wa matumizi wa taarifa binafsi za watu, na ni pale tu wanaporidhia ndo unaweza ukatumia. Na hata wakiridhia, kwa mfano mtu anaweza kuridhia kama nilivyosema, yuko kwenye harusi kwamba picha zichukuliwe, lakini hajaridhia kwamba ziende zikatumike nje ya pale ambapo alikuwa ameambiwa zitatumika.
Asante sana kwa ujumbe uliokamilisha nao, na tuwatakie majukumu mema katika kuhakikisha elimu hiyo inawafikia Watanzania na waweze kufanya hivyo. Maji kwa tukizungumza na Innocent Mungi tukitazama kuhusiana na taarifa binafsi na ulinzi wa faragha, ambaye yeye ni mkuu wa uhusiano na mawasiliano kutoka Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi.
Nashukuru sana.